Nimeketi chini nikajiuliza kwamba ni nini maana halisi ya maisha. Kutokana na uchambuzi wangu mdogo wa vitabu, basi nitakwambia kwamba maisha ni zawadi ambayo mtu ipokea kutoka kwa mteremezi bila kuzingatia njia yote ambayo uliyokuja nayo. Kwa mfano, ukifungua hadithi ya Mame Bakari, utampata msichana mdogo kwa jina Sara. Sara alikuwa anatoka somo lake la tusheni usiku, lakini kwa bahati mbaya alibakwa na janadume ambalo kwa kweli lilivunja ubikira wake na kumwachia ujauzito. Sara alijiambia kwamba yote tisa yashatendeka na basi 10 ataubeba ujauzito huo kwa miezi 9. Maisha ni nini? Maisha ni zawadi ambayo kwa kweli baada ya mtoto kujifungua hivyo, wazazi wake humpeleka shuleni kama pale ambapo wazazi wake Samueli wanampeleka shuleni, angalau kesho akawa mtu miongoni mwa watu, akabadilisha maisha ya wazazi wake na yake pia. Lakini Samueli anaenda kule anatia mchezo kazini. Maisha ni nini? Baada ya mtu kutia bidii masomoni hapo shule ya msingi, mtu huelekea chuo kikuu kama Dennis Machora, ambapo Dennis Machora alifika shuleni akaona kuwa wanafunzi wenzake wameketi wawili wawili, kwamba ni mapenzi mapenzi. Lakini Dennis Machora akajiambia kwamba hata mimi lazima nimpate wangu. Naye Mungu ni nani? Kile unachokiomba basi Mungu hukubariki nacho. Dennis akabarikiwa naye Penina, ambapo kwa kweli Penina alimhadaa Dennis Machora kwamba anampenda jinsi alivyo. Lakini baada ya Dennis kuipoteza kazi ya wanahabari, basi Penina anamwambia kwamba akaione nyumba hiyo paa, na Dennis anaondoka. Maisha ni nini? Maisha kwamba hayataki mtu ambaye ako na tamaa ya kifedha kama Ole Kaelo, manake utakutana naye Oloisudori ambaye atakukopesha pesa hizo, lakini kesho atakuja kwa kutumia njia mbadala, atakunyanyasa ambapo hautapenda. Ambapo Oloisudori alikuja akamwambia Ole Kaelo kwamba nilikopesha pesa zangu, lakini sasa nina mapenzi na wasichana wako. Ole Kaelo kweli hakupenda, lakini kwa kweli alikuwa ashakopeshwa pesa na hakuwa na njia nyingine ya kuzirudisha pesa hizo. Maisha ni nini? Maisha baada ya ufanisi, utapanda ndege kama Mwangeka, ukaende nje ukafanya kazi huko ambapo Mwangeka alifanya kazi ya kuidumisha amani. Maisha ni nini? Maisha ni bahati ambapo ukiwa na akili zako, akili nyingi kama Ridhaa, basi utang'ang'ana katika kila hali na kesho utapata ufanisi kama Ridhaa, ambapo Ridhaa alijenga hospitali yake ya mwanzo mpya, hospitali ambako kweli ilibadilisha maisha ya wengi. Hayo ndiyo maisha. Shukrani.